Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Upandaji miti umesaidia kukuza kipato, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi vyanzo vya maji katika kijiji cha Itimbo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Wakizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa miche ya miti, wakulima hao wamesema kabla ya kuanzishwa kwa mradi huo, kijiji chao kilikumbwa na ukame kutokana na ukosefu wa mvua za kutosha.
Kabla ya huu mradi hali ilikuwa ni ya ukame, lakini kwa sasa hivi pia tunaona faida. Unaweza kukuta yani kwa mazingira tuliokuwepo, unaweza kukuta yani mazingira haya na ambapo hakuna miti pia ni kuna utofauti. Ya, kwa sababu mvua lazima ifuate sehemu ambapo kuna mazingira ya kijani.
Miti tunayopewa leo hii tumenufaika kwa malipo. Niamua kuingia kwenye mradi huu kwa kulingana na hali ya hewa kwamba miti hii inatusaidia kurekebisha hali ya hewa na mvua pia. Hii miti inatuongezea hata mbolea mashambani.
Mashamba mengi ya wakulima yamekosa ubora, kwa hiyo mavuno yamepungua sana. Tukaja na project ya kugawa miti bure kabisa. Tunategemea baada ya miaka kadhaa kwa wakulima wote ambao watakuwa wamechukua ile miti ya kurutubisha ardhi, basi wanaweza wakaendelea kufanya kilimo bila kutumia mbolea kabisa.
Na tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi wa kata ya Lwambi jijini Mbeya wamedai kuugua ugonjwa wa tumbo na kuhara baada ya kutumia maji ambayo yanadhaniwa kuchanganyika na kinyesi. Wananchi hao wamesema tukio hilo linawapa hofu ya kuendelea kutumia maji hayo mpaka pale watakapopata majibu kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya.
Inasemekana maji huko eti maji ya bombani yananuka. Nikamwambia yananuka, mbona haya kwetu hayanuki? Akasema sijui. Nikamwambia hebu tuangalie. Baadaye tukashuka huku chini, ndo jirani yangu mmoja huku chini akaniambia maji msitumie bombani, maji sio salama.
Ndani ya siku mbili hizi maji yametokea kutoka maji machafu, maji yanayonuka ambayo yanafananishwa kama dalili ya kinyesi. Na kuna baadhi ya watu wamepatwa na homa za hayo maji, baada ya kunywa maji wanaharisha.
Nikasema ni deki chooni. Kawaida yangu nikiamka huwa naanzia kwanza chooni. Ile kwenda kufungua maji, ise nilibana pua, ila sikujua ni nini kilichoko kwenye maji.
Uongozi wa serikali ya mtaa wamethibitisha kutokea kwa hali hiyo na kutoa rai kwa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya ichukue hatua za haraka.
Kwa hiyo hilo janga lipo. Ombi langu kwa mamlaka ya maji, wale wanachokifanya si sahihi. Tunaomba wawe makini sana kwa hili swala, kwa sababu eneo ambapo maji taka yanaenda kukutana na maji safi wanaacha wazi, wakijua kabisa kwamba miundombinu ya aina hiyo inaenda kuhatarisha maisha ya wananchi. Naomba wawe makini.
EATV imefanya jitihada za kuupata uongozi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya, lakini jitihada zimegonga mwamba. Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi waishio Kawe, mtaa wa makazi mapya pembezoni mwa Mto Mbezi, wameiomba serikali kuwajengea kingo kwenye mto huo ili kupunguza madhara ya kubomoka nyumba nyingine mvua zitakapoanza. Wameiambia Kurasa nyumba zaidi ya 100 zimebomoka kutokana na mvua, hivyo kingo zitasaidia kupunguza madhara ya nyumba zilizobaki.
Ni kwamba ijaribu kutengeneza mto kwa kodi zile zile ambazo wanauza mchanga, kwa sababu mchanga wanauza, sio kwamba wanachota tu bure, sina maana wanalipia kodi.
Nyumba zaidi ya 100 jamani, kuanzia kule mpaka huku mpaka kule ni nyingi sana. Mto ulikuwa kule unavyoona maji yanapopita. Hizi hapa kote kulikuwa nyumba za watu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie japo kujenga hizi kingo ambazo zimekaa hivi, ambazo maji yanafuata sasa huku. Kwa mfano hapa maji yameshapotea kabisa mwelekeo, yanaenda huku juu. Na mto uko kule. Sasa hatujui kinachoendelea ni nini baada ya mwaka mmoja au miaka miwili.
Mimi nachoomba serikali, kuna kipindi walikuja wakatengeneza karavati, walitengeneza karavati, walitengeneza na ukuta kwa ajili ya kuzuia mto. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ije huku iangalie, mbunge wetu Gwajima aje huku au mheshimiwa diwani aje kuangalia huku athari zilizotokea na kama kuna marekebisho aweze kufanya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo. Jina langu ni Selemani na Mbimbi. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa hapa EATV.
Kurasa.